Cha Mapinduzi, nchi ingekuwa wapi?
Bila Chama cha Mapinduzi nchi ingekuwa wapi?
Wo. Bila Chama cha Mapinduzi, nchi yetu ingekuwa wapi?
Bila Chama cha Mapinduzi nchi ingekuwa wapi?
Yeah. Chama cha Mapinduzi,
Ndugu wananchi, karibuni tena katika kipindi chetu cha Kutoka Kisiwandui, mwendelezo wa vipindi maalum wa miaka mitatu ya uongozi wa Dr. Mwinyi katika awamu ya 8. Leo hii tutaangalia taasisi ya ubora wa bidhaa ambayo tunaita ZBS. Tupate kujiridhisha katika ZBS nini kimefanyika na nini kinaendelea kufanyika kwa kina kabisa. Vile vile tutapata kujua awamu ya 8 jinsi ilivyoimarisha taasisi hii ya ubora wa bidhaa. Na hii ndio Kutoka Kisiwandui, karibuni sana.
Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up, CCM.
Chama cha Mapinduzi,
Natumai ubuheri wa afya mtazamaji wa kipindi cha Kura Kisiwandui. Nikukaribishe kwa siku nyingine hii leo katika kuangazia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini yale ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya katika kipindi cha miaka mitatu ya uongozi wake. Kama ambavyo nafahamu, Dr. Hussein Ali Mwinyi amekuwa akifanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba anaendelea kuweza kuleta maendeleo kwa Wazanzibari. Kama bango linavyojieleza, leo tuko mamlaka ya viwango Zanzibar, nazungumzia ZBS, ambapo hapa tutapata nafasi ya kuangazia kile ambacho kimefikiwa katika kipindi cha miaka mitatu. Kumbuka swala la ubora ni miongoni mwa mambo muhimu ambayo kila taifa lile linataka kupiga hatua katika nyanja za kimaendeleo inalizingatia hilo. Kwa maana hiyo tutapata nafasi ya kuangazia kile kinachofanyika hapa ZBS katika kipindi cha miaka mitatu. Kama ambavyo nafahamu, wana dhima kubwa sana ya kusimamia swala la ubora, ubora wa bidhaa mbalimbali, ubora wa vitu mbalimbali ikiwemo ubora wa magari, viwanda sambamba na mambo mengine. Wamefanyaje hili na lipi ambalo limefanikiwa katika kipindi hiki cha miaka mitatu? Karibu uendelee kuweza kuwa nami. Jina langu naitwa Suleiman Mohamed, karibu tuwe pamoja. Kwa kuanzia kipindi chetu leo hii tutaangazia katika kitengo, tutaanzia na kitengo cha utumishi na utawala, ambapo hapa tutafahamu mambo mbalimbali ambayo yamefikiwa katika kipindi cha miaka mitatu. Baada ya hapo pia tutapata nafasi ya kuangazia vitengo vingine ikiwemo kitengo cha usimamizi wa ubora, hali kadhalika kitengo cha uandaaji wa ubora pamoja na kitengo cha upimaji, lakini bila kusahau idara ambayo imekuwa ikihusika pia na masuala ya habari. Pia tutapata nafasi ya kuangazia kitengo hicho na kazi kubwa ambayo wanaifanya. Moja kwa moja tuelekezee sasa kujuza kile ambacho kinachoendelea.
Chama cha Mapinduzi,
Idara ya Rasilimali Watu na Utawala iko na divisheni zake nne, ambapo ni divisheni ya rasilimali watu, divisheni ya mipango na takwimu, divisheni ya utunzaji wa kumbukumbu pamoja na divisheni ya utawala. Tutapokuja kuzungumzia kuhusiana na mafanikio ya Dr. Mwinyi katika idara yangu, kuna mafanikio kama 10 ambayo ni makubwa, yapo zaidi ya hayo, lakini ningependa niyataje hayo yafuatayo. Kwanza ni kuimarika kwa maslahi ya wafanyakazi. Maslahi ya wafanyakazi yameimarika kwa kiasi kikubwa sana, naweza nikasema ni zaidi ya 50%. Ukilinganisha kabla ya 2020 maslahi yalikuwa vingine, lakini tukiangalia hii miaka mitatu wafanyakazi maslahi yao yameongezeka, na si kwa wafanyakazi tu, mpaka kwa viongozi maslahi yako mazuri na yanaridhisha. Jengine ni kuongezeka kwa utekelezaji wa miradi ya maendeleo ya taasisi kwa vyanzo vya ndani. Kawaida hapo awali ilikuwa miradi yote ya maendeleo ya taasisi ilikuwa tunategemea pesa kutoka serikali kuu, ama tunaweza kusema ofisi ya Rais Fedha na Mipango, lakini katika miaka hii mitatu ZBS tumeweza kutekeleza miradi mbalimbali kupitia vyanzo vyetu vya ndani vya mapato. Jengine ni uwepo wa taarifa za takwimu ndani ya taasisi. ZBS tunajivunia tuko na taarifa za takwimu mbalimbali ndani ya taasisi Takwimu zote ikiwemo takwimu za mapato, takwimu za sample, maabara, takwimu za kila kitu tuko na ripoti zake. Jengine ni kuhamia katika jengo jipya lenye nafasi na lenye uwezo wa kukidhi rasilimali watu na rasilimali zote za taasisi yetu. Awali ilikuwa kwa ZBS tupo katika eneo dogo kama tunavyojua, mwanzo ilikuwa tuko Amani, lakini kitendo cha wafanyakazi wa ZBS kuhamia katika ofisi yetu iliyopo hapa Maruhubi tunajivunia pia. Na jengine ni ununuzi wa gari 4 mpya kabisa. Alikuwa tuko na changamoto ya kuwepo na usafiri, lakini sasa hivi tunashukuru alhamdulillah, tupo na usafiri wa kutosha. Tupo na gari 4 ambapo kwa Pemba sasa hivi kuna gari 2 na hapa sasa hivi tupo na gari nyingine. Hizi 4 nazozungumzia ni mpya ambazo tumezinunua kupitia vyanzo vyetu vya ndani, pesa zetu. Aidha pia tuna mafanikio ama tunajivunia kuwepo kupata nafasi, fursa ya kuajiri wafanyakazi wapya. Tupo na changamoto kubwa katika kiutendaji, hatuna wafanyakazi wa kutosha, lakini sasa hivi tumepata nafasi za kuajiri wafanyakazi, tupo na wafanyakazi wa kutosha. Aidha pia tunashukuru tumeweza kupata eneo jingine, kwa sababu ZBS kama tunavyojua tunashughulikiana na kuangalia viwango vya bidhaa zote zinazoingia ama zinazotoka nchini. Tulikuwa tupo na changamoto, tunataka kujenga kituo cha ukaguzi wa vyombo vya moto, hatuna eneo la kutosha, tunataka tujenge maabara za metrolojia, maabara nyingine, tunataka tupanue maabara zetu. Tulikuwa tuko na changamoto kubwa ya eneo, lakini alhamdulillah pia tumepata eneo na pia tumeweza kutanua, tumeweza kuboresha maabara ambayo tuko nazo. Tumezifanya kwa weledi mkubwa.
ZBS kiujumla jukumu lake ni kuandaa viwango na kusimamia matumizi ya viwango. Kwa hiyo usimamizi wa matumizi ya viwango unatekelezwa zaidi na idara ya usimamizi ubora, ambapo kwetu sisi hufanya kazi za ukaguzi wa bidhaa ambazo zinazalishwa katika maeneo ya uzalishaji, yani viwandani au katika masoko, au bidhaa zinazoingiza nchini kutoka nje ya nchi, aidha kwa upande wa uwanja wa ndege au kwa bandari zilizopo hapa Zanzibar, yani Unguja na Pemba. Lakini vile vile idara yetu inahusika na kuthibitisha ubora wa bidhaa na huduma, ambapo wazalishaji wengi ambao wanazalisha bidhaa zao iwe ndani ya nchi au nje ya nchi hupaswa kuomba alama ya ubora ya ZBS kuweza kuthibitishia ubora wa bidhaa zao. Na kwa kipindi hichi cha miaka mitatu ya Dr. Hussein Ali Mwinyi ni kwamba idadi ya watumiaji wa alama ya ubora imeongezeka kwa kiwango kikubwa. Nakumbuka hapo zamani tulikuwa tuna idadi ndogo ya watumiaji wa alama ya ubora. Hii inatokana na sababu kuu tatu. Kwanza, gharama zilikuwa ziko kubwa kidogo, lakini chengine maabara tulizokuwa nazo kwa kipindi hicho zilikuwa ni chache, lakini na viwango pia vilivyoandaliwa vya bidhaa vilikuwa ni vidogo. Lakini katika kipindi hichi cha miaka mitatu idadi imeongezeka na kwa sasa ninavyozungumza tuna wazalishaji zaidi ya 100 ambao wanatumia alama ya ubora. Hii ni kutokana kwamba ZBS imeongeza kasi katika uandaji wa viwango vya bidhaa na huduma mbalimbali, pamoja na serikali kupitia Wizara ya Biashara na ZBS kiujumla kuwekeza na kujenga maabara za kisasa 8 ambazo zinasaidia bidhaa nyingi ambazo zinaweza kuzalishwa hapa nchini kuweza kuthibitisha ubora wa bidhaa hizo. Lakini vile vile kama nilivyoeleza kwamba kulikuwa na changamoto ya gharama. Kwa hiyo katika kipindi hichi cha miaka mitatu ZBS imepunguza gharama kwa kiasi kubwa kwa wajasiriamali, na kwa kipindi cha mwaka 2022 iliwasaidia kwanza wajasiriamali 10 ambao waliwapatia alama ya ubora kwa gharama nafuu zaidi. Lakini kutokana na kuwepo uhitaji mkubwa wa wajasiriamali ambao wanazalisha bidhaa hizi, serikali kupitia ZBS na Wakala wa Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi ZEEA ziliingia hati ya mashirikiano ya pamoja, ambapo lengo ni kwanza kuwasaidia wajasiriamali kupata alama ya ubora, lakini pili ni kuwapatia alama ya ubora kwa gharama nafuu. Kama mnavyokumbuka kwamba gharama za udhibiti ubora zipo katika wastani wa 500,000 mpaka milioni 1. Lakini kwa sasa mjasiriamali mdogo ambaye atapitia katika mamlaka hizi mbili atapata alama ya ubora kwa shilingi 50,000 tu kwa bidhaa moja. Kwa hiyo ni hatua ambayo inasaidia wazalishaji wengi kwanza kupata alama ya ubora. Lakini vile vile katika kipindi hichi cha miaka mitatu ya Dr. Hussein Ali Mwinyi, ZBS kwa kushirikiana na TBS waliandaa shindano la tuzo za ubora za Tanzania, ambapo washindi ambao watashinda katika tuzo hizi au shindano hili hushiriki katika mashindano ya kikanda aidha ya Jumuiya ya Afrika Mashariki au ya nchi za kusini mwa jangwa la Sahara, yani SADC. Kwa miaka mitatu hii mfululizo wa Dr. Hussein Ali Mwinyi, kwa upande wa bidhaa bora ni mshindi ametoka upande wetu sisi Zanzibar, ambaye ni kiwanda cha Zanzibar Milling Corporation kupitia bidhaa yao ya unga wa Boflo, na bidhaa hii inatumia nembo ya ubora ya ZBS. Lakini na kwa mwaka jana pia tukazidi kuhamasisha wajasiriamali wadogo wadogo. Kuna mzalishaji mmoja mdogo anaitwa Zaidat Product, naye alishiriki na alishinda bidhaa yake ya sabuni ya manjano. Kwa hiyo haya ni mafanikio yetu makubwa ambayo tumeyapata katika kipindi hichi. Lakini vile vile katika kipindi hichi cha miaka mitatu ZBS katika kuongeza ufanisi na udhibiti ubora wa bidhaa imeongeza kufanya kazi za ukaguzi katika masoko ya Zanzibar kwa kushirikiana na mamlaka nyingine. Sisi tuna wadau muhimu katika kazi zetu hizi kama vile Tume ya Ushindani Halali wa Biashara, Wakala wa Chakula, Dawa na Vipodozi, serikali za mitaa, hizi halmashauri na mabaraza ya manispaa. Kwa namna moja au nyingine tumekuwa tukishirikiana katika ukaguzi wa bidhaa ili kuhakikisha kwamba soko la Zanzibar linakuwa na bidhaa zenye viwango. Lakini vile vile katika kuongeza ufanisi wa kazi na kushirikiana na taasisi nyingine za serikali, ZBS ilisaini hati za mashirikiano wa mamlaka nyingine za serikali. Ya mwanzo nimeshaeleza ni TBS, lakini vile vile tuliingia hati ya mashirikiano na TCRA. Hawa kimsingi tunahusika katika kusaidia kudhibiti ubora wa vyombo vya mawasiliano na elektroniki kama simu, spika na vyombo vingine ili kuhakikisha kwamba soko la Zanzibar linakuwa la bidhaa ambazo zinakidhi matakwa ya viwango.
Idara ya uandaaji wa viwango imegawika katika sehemu kuu mbili. Kuna sehemu divisheni ya uandaaji wa viwango pamoja na divisheni ya uhariri wa viwango pamoja na taarifa za viwango ikiwemo na masuala ya maktaba. Katika kipindi hichi cha miaka mitatu ya Dr. Hussein Ali Mwinyi tumeweza kupata mafanikio mbalimbali katika hii idara ya uandaaji wa viwango, kwa vile katika miongoni mwa mambo ambayo ameyapa kipaumbele ni katika uchumi wa bluu. Kwa hiyo na sisi hatukuwa nyuma na tulikuwa tumeweza kuandaa viwango tofauti vinahusiana na masuala ya uchumi wa bluu katika sekta tofauti tofauti, zikiwemo sekta ya masuala ya samaki, masuala ya mwani, masuala ya utalii. Kwa hiyo humo mote tumeweza kuandaa viwango tofauti. Kwenye masuala ya mwani tumeweza kuandaa viwango ambavyo vinahusiana na mwani, ambao kuna mwani mkavu ambao sana unakuwa unatumika hapa Zanzibar na kuzalishwa, pia na mwani ambao ni wa unga ambao pia unapatikana hapa Zanzibar. Kwa hiyo tumeweza kuandaa viwango vyake ndani ya miaka hii mitatu. Na sio hivyo tu, pia katika masuala ya utalii tunajua ni kipaumbele katika masuala ya uchumi wa bluu. Pia tumeweza kuandaa viwango tofauti vinahusiana na masuala ya kitalii hapa vinahusiana hapa Zanzibar. Na si hivyo tu, bali pia tumeweza kushiriki katika uandaaji wa viwango tofauti unaohusiana na masuala ambayo yapo kipaumbele katika hii miaka mitatu. Tumeweza kushiriki na kuwasilisha maoni, kwa sababu kwenye kuandaa viwango kinachotakiwa kikubwa ni maoni ya wadau wa Zanzibar. Kwa hiyo tumeweza kuiwakilisha Zanzibar katika kutoa maoni ya wadau, kwa vile tuna wajasiriamali tofauti wanazalisha bidhaa zikiwemo mpya na nyingine ambazo zinajulikana kote. Kwa hiyo tunapokuwa kunaandaliwa kiwango, unahitajika kuwepo na input za Wazanzibari. Kwa hiyo tumeweza kukusanya maoni ya Wazanzibari, wazalishaji au waingizaji wa bidhaa hapa nchini, wafanyabiashara. Kwa hiyo tumeweza kuwatafuta, tukachukua input zao kupitia kwenye kamati zetu ambazo tulizokuwa nazo, na zile input zao tumeziwasilisha katika level nyingine, kwa mfano labda katika level ya kitaifa ambayo tunakuwa tunashirikiana na TBS katika uandaji wa viwango. Katika level pia ya Afrika Mashariki kuna viwango tofauti ambavyo vinaandaliwa katika level ya viwango vya Afrika Mashariki. Kwa hiyo tunakusanya maoni yetu ya Zanzibar, tunayapeleka huko na kuyawakilisha ili pale inapokuwa kuna kiwango kimeandaliwa, kwa hiyo tunakuwa sisi kama Wazanzibar hatukuachwa nyuma. Kwa hiyo tunashirikishwa, tunatoa maoni yetu hayo yanaingizwa katika viwango. Kwa hiyo mtu yote ambaye atakayeweza kufanya biashara yake katika kanda ya Afrika Mashariki, kwa hiyo ana uwezo wa kupeleka bidhaa yake popote na isiwe na kikwazo kwenye masuala ya viwango. Kwa upande wa mwani tumeanzisha tunaita kikundi kazi, ambapo kikundi kazi hicho tumekusanya mwani kutoka sehemu tofauti za Zanzibar, tumezipeleka maabara kwa kupima ili kujua kwanza ile kiwango ambacho kilichokuwepo katika hii mwani ambazo zinapatikana Zanzibar. Kwa hiyo baada ya hapo wataalamu hao Wakaandaa document ambayo tunayo document inahusika na mwani wa kawaida ambao wenyewe kama mwani mkavu. Pia tuna mwani ambao uliosagwa wa unga, tuna kiwango chake. Pia pamoja na bidhaa zake ambazo bidhaa za mwani kama tunavyoona sasa hivi wajasiriamali wengi wanaandaa viwango, wanaandaa bidhaa ambazo tofauti za mwani. Kuna chari ya mwani, kwa hiyo pia tumeiandalia kiwango chake ambayo ipo katika hatua za mwisho, ndio tunamalizia katika hatua za mwisho za uandaaji wake. Na pia kuna kiwango kinachohusiana na masuala ya jam ya mwani, kwa hiyo pia tuna kiwango ambacho kinahusiana na masuala ya jam ya mwani. Na kwa upande wa kemikali pia tumeandaa kiwango kinachohusiana na masuala ya mwani. Kwa mfano tuna sabuni ya mwani. Kwa hiyo sabuni ya mwani zinazozalishwa hapa pia tumeziandalia kiwango chake ambayo kipo katika hatua ya mwisho, hivi karibuni kitatumika. Kwa hiyo haya yote imetokezea ndani ya miaka mitatu ya Dr. Hussein Ali Mwinyi. Kwa ujumla katika idara ya uandaaji viwango tumepata mafanikio makubwa sana katika awamu hii ya Mheshimiwa Rais, na pia tunampongeza sana kwa hatua zake na juhudi zake ambazo anachukua. Tunamwombea kwa Mungu awepo miaka mingi katika kuendesha gurudumu la Wazanzibari, na pia tunamtakia heri na mafanikio makubwa katika kazi zake zote anazozifanya.
Majukumu hasa ya kitengo hichi kwanza kubwa ni kusimamia image au muonekano wa taasisi yetu kwa jamii pamoja na kwa wadau wetu wote. Tukisema muonekano kwa jamii, maana yake ni kwamba tuhakikishe yale ambayo tuliojipangia au mipango yetu mkakati yameendana katika yale ambayo tunategemea katika utekelezaji wake. Katika majukumu hayo tuliokuwa nayo ZBS hasa ni kusimamia viwango na kuhakikisha viwango vile vinatumiwa. Kwa hiyo kitengo changu mimi ni kuhakikisha uwepo wa viwango hivyo ambao ni moja kati ya majukumu hayo, na kuhakikisha wananchi wanauelewa gani juu ya viwango tulivyokuwa navyo, hali kadhalika utekelezaji wa viwango hivyo. Je, wananchi tunawafikiaje? Kwa hiyo tuhakikishe utekelezaji wa majukumu yetu unafika kwa wananchi, wadau, serikali, taasisi na nchi kwa ujumla. Ambapo kwa sasa hivi tunamshukuru Mungu katika mwaka huu wa 2023, miaka mitatu hii, maanake tulipotoka tofauti na sasa hivi, kwamba tunamshukuru sana mheshimiwa wetu, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, kutokana na mikakati yake ambayo ameiweka katika miaka hii mitatu, imeweza kurahisisha uelewa wa wananchi, kwa sababu panapobadilika kazi zozote ambazo zilizokuwa zipo zikibadilika na kuwa zina utendaji zaidi, lazima kuna mabadiliko ambayo yanaweza kutokezea. Kitengo chetu hichi tuliweza kujipiga kifua na tukahakikisha wananchi wanapata uelewa wa hali ya juu kwa kutumia vyombo vyetu vya habari tofauti ambavyo ni labda za ZBC ambao tunashirikiana nao kuweka vipindi mbalimbali, hali kadhalika tuna ZCTV, hali kadhalika kuna Mjini FM, hali kadhalika tunatumia mitandao ya kijamii. Kama tunavyojua, mitandao ya kijamii ni mingi sana ambayo inatumika kwa ajili ya wananchi kuweza kutoa uelewa wa aina mbalimbali, kuweza kujua. Kwa hiyo taasisi yetu imeweza kutumia kikamilifu. Kwa sasa hivi utakuta ZBS katika mitandao ya kijamii tuna wafuasi 7,000 kuliko tunakotoka. Utakuta kipindi ambacho cha mbali tulichokuwa nacho kwa miaka nyuma ya miaka mitatu, wananchi walikuwa ni wachache sana ambao wanauelewa kuhusiana na taasisi ya viwango. Ila sasa hivi tumejikita katika kuweza kuhamasisha wananchi kuweza kujua hilo. Hali kadhalika kitengo changu kinajitahidi kuweza kufanya tafiti za kimasoko kwamba kitu gani ambacho mjasiriamali anahitaji. Utakuta mjasiriamali anazalisha bidhaa za aina tofauti, lakini kiwango chake hakipo. Kwa hiyo kitengo changu kimechukua jukumu la kufanya tafiti mbalimbali za kimasoko kuweza kujua nini mjasiriamali anahitaji, na tunashukuru kwa hili tumeweza kupata viwango mbalimbali vya kijasiriamali, ambapo sasa hivi wajasiriamali wanaweza kuja moja kwa moja na kuweza kupata viwango hivyo. Hali kadhalika sisi tuna ushirikiano na taasisi mbalimbali ikiwemo ZEEA. Tulishirikiana kuweza kuwapa elimu katika maeneo mbalimbali ya mjini na shamba kuhusiana na viwango hivyo. Hali kadhalika njia za kuweza kuwapa wao alama ya ubora.
Na katika mpango wetu kazi tuliojipangia katika mwaka huu 2023-2024 tuhakikishe wajasiriamali kuanzia 200, ambapo jambo hili lilikuwa ni kilio kikubwa sana, ambapo wajasiriamali walikuwa wakilalamika sana. Kwa hiyo tulipewa kazi hii na Mheshimiwa Rais tuhakikishe kwamba wajasiriamali wote wanaweza kupata alama ya ubora kuweza kuitangaza Zanzibar, hali kadhalika kuinua uchumi, hali kadhalika kuwa na bidhaa zilizokuwa bora. Hali kadhalika kitengo changu kimeweza kusaidia jambo moja la utoaji wa habari, kuzungumzia mambo mbalimbali ya ZBS. Imeweza kuharakisha upatikanaji wa udhibiti wa ZBS. Kwa sasa hivi tunaweza kusema ZBS ni ISO certified, ni tunasimamika katika masuala ya management ISO certified, kwamba kazi zetu tunazozifanya zimekuwa certified na zimethibitika katika utendaji wake. Hii ni moja kati ya mafanikio makubwa sana ambayo tumeyapata.
Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM. Chama cha Mapinduzi.
Mtazamaji, umepata nafasi ya kujionea jinsi ambavyo hali ilivyo katika idara pamoja na vitengo ambavyo viko hapa ZBS. Kwa hakika kazi kubwa imefanyika katika kuhakikisha kwamba katika kipindi cha miaka mitatu mafanikio yanapatikana, kama ambavyo mpata nafasi ya kujionea hali jinsi ambavyo ilivyo. Moja ya jambo kuu zaidi ambalo limeelezwa kama mafanikio makubwa ambayo Dr. Hussein Ali Mwinyi ameafikia katika kipindi hiki cha miaka mitatu ndani ya ZBS, mojawapo ni ujenzi wa hili jengo ambalo limegharimu kwa zaidi ya bilioni 3 pamoja na ujenzi wa maabara 5 za kisasa. Lakini pia ujenzi wa karakana maalum ambayo itahusika na masuala ya upimaji wa magari. Kama ambavyo nafahamu, magari kwa kiasi kikubwa zaidi ya Zanzibar yamekuwa yakipimwa zaidi nje ya nchi. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi katika kulitatua hilo amewezesha ZBS kujenga jengo la kisasa kama ambavyo mtaalam anavyotuelezea jengo hili litakaloweza kufanya kazi.
Chama cha Mapinduzi.
Katika eneo letu sisi, kwanza hapo awali tulikuwa tunatumia katika mazingira ambayo yako si rafiki kwa ajili ya ukaguzi wa vyombo vya moto. Kutokana na juhudi za Mheshimiwa Rais katika miaka ya kipindi cha miaka mitatu tumeweza kukabidhiwa ama kupatiwa eneo ambalo lina jengo la kisasa kwa ajili ya kuhakikisha vyombo vya moto vyote ambavyo vinaingia nchini na vile ambavyo vipo ndani ya nchi vinakaguliwa kwa ufanisi na ubora zaidi. Hii zote ni jitihada zake za Mheshimiwa Rais katika kuhakikisha Zanzibar inakuwa ina viwango katika vyombo vya moto, na vile vile katika kuondoa changamoto zote zilizopo katika masuala ya ukaguzi na upasishaji wa vyombo vya moto. Vile vile ZBS imeweza kupata nafasi kupitia Mheshimiwa Rais kwamba kuweza kuzialau baadhi ya taasisi kuhakikisha zinafika katika maeneo husika ili kuwafanyia urahisi wale ambao wanaotaka huduma wapate huduma za kirahisi. Katika jengo letu hili kutakuwa kuna maeneo, kuna sehemu mbalimbali ambazo zitapatikana. Hapo kutakuwa kuna huduma za kibenki kama vile ambavyo kutatokea huduma za payment zinatakiwa zifanye katika masuala ya kibenki. Vile vile kutakuwepo katika ofisi ya ZRA kwa ajili ya masuala ya usajili wa vyombo vya moto. Vile vile tutakuwepo na bima watu ZIC, Zanzibar Insurance Corporation, au pia watakuwepo, na vile vile watakuwepo ZATSA katika upande wa upasishaji wa vyombo vya moto. Hivyo hii kero hii yote itasaidia kuondoa ile kero ambayo ilikuwa inapigwa malalamiko sana muda mrefu kwamba kwa nini tusianzishe senta moja kwa ajili ya kuhakikisha huduma zetu zote zinakuwa katika sehemu moja. Hii ni jitihada ya Mheshimiwa Rais na tunatakiwa tumpongeze sana kwa hatua yake ya ndani ya miaka mitatu ameweza kulifanikisha hili. Hivyo natarajia vitu vingi sana vitakuja hapo baadaye. Uwepo wake tunapenda sana kazi zake, anachapa kazi vizuri, na vile vile tunaweza tukafikia malengo ambayo tunayataka kama ZBS na taasisi kwa ujumla. Kupitia mkurugenzi wetu mkuu anajitahidi kupambana ili kuhakikisha kwamba ZBS inakuwa brandly katika Zanzibar nzima na kimataifa na all over the world. Katika sehemu yetu hii tutakuwa tuna sehemu ya ukaguzi wa magari.
Au ukaguzi wa vyombo vya moto. Hii sehemu itahusiana na ukaguzi wa vyombo vya moto kwa kutumia mashine. Hapo awali tulikuwa tunatumia sana visual inspection, lakini sasa hivi tutaingia zaidi katika machinery inspection. Kuna mashine ambazo zitakuwa zitasimikwa katika hizo sehemu ambazo zitapita hizo gari ili kuhakikisha zinatoa matokeo chanya kwa kila item ambayo tunataka kuipata ubora wake. Hupo kutakuwa kuna mashine ambayo inakuwa inapima brake efficiency, alafu vile vile tutakuwa tuna mashine ambayo inapima mwanga wa jua, mwanga wa taa ambao ni headlight tester. Vile vile tutakuwa tuna mashine ya kupimia masuala ya air pollution. Air pollution, I mean, hapo tunaweza tukapima masuala ya exhaust emission gas ambazo zinatolewa katika gari. Ile pia inaweza kupata kipimo. Vile vile tutaweza tukapima pia masuala ya radiation. Tuna kifaa maalum ambazo kwa gari ambazo zilikuwa zinaingia kutoka Japani za miaka ya nyuma ambazo zimekuwa affected na bomu la nuclear, ile pia tutakuwa tuna kifaa ambacho kinaweza kupima hizo radiation. Vile vile tunaweza tukapima masuala ya speedometer tester ambayo ni speed, actual speed ambayo inasoma katika ile gari na ile ambayo ina run katika matairi iko sahihi. Vile vile katika kuweza kujua mifumo tunaweza tukaangalia masuala ya suspension, masuala ya mneso wa gari. Je, hizi brake nini coil zile ambazo zipo katika hizo spring ambazo zinatumika, je, bado zina ubora katika matumizi ya gari yetu. Vile vile tunaangalia masuala ya taya, maringi, magurudumu, pia mashine itakuwepo ya kupimia hizo tire thicknesses, tire depth na tire default zote ili kuhakikisha gari inapotoka hapo inakuwa ni salama kwa matumizi ya barabarani ili kumlinda mtumiaji, mazingira, pamoja na kuweza kuihamasisha nchi yetu iwe katika good standard katika masuala ya usafirishaji.
Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM. Chama cha Mapinduzi,
Baada ya kujionea kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais ameifanya katika ujenzi wa jengo hili la kisasa pamoja na jengo ambalo litakuwa ni one stop center, eneo moja litakaloweza kuwakutanisha takribani idara, taasisi tofauti tofauti za serikali ili kumuondosha adha na usumbufu mwananchi wa kawaida. Baada ya kutoka kutazama hayo, tukapata nafasi ya kuzungumza na mkurugenzi mkuu ambaye haya yote mazuri unayoyaona yeye ndo ambaye amekuwa akiyasimamia kuhakikisha kwamba dhima ama malengo ya Mheshimiwa Rais na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi unafikiwa ipasavyo katika kipindi hiki cha miaka mitatu. Tupate nafasi ya kumsikia yale mazuri ambayo yamefanikiwa kwa upande wa ZBS anavyoeleza na kazi kubwa ambayo wamekuwa wakifanya kuhakikisha kwamba anaendelea kuyafikia maono ya Mheshimiwa Rais.
Chama cha Mapinduzi.
Taasisi hii ni taasisi ya serikali iliyokuwa chini ya Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda. Ni taasisi iliyoundwa kwa sheria namba 1 ya mwaka 2011, sheria ya viwango. Taasisi hii imekuwa takriban tangia uhai wake kwa iko ndani ya miaka 12 13, na hapo awali tulikuwa na changamoto nyingi sana za taasisi hii ilipoanzishwa, moja ikiwa kwanza ni kuwa na maabara za kisasa, lakini pia kuwa na jengo la kufanyia kazi la taasisi. Kuanzia 2020 kama taasisi ilikuwa imepata uhai mpya kabisa, imezaliwa upya. Serikali ya awamu ya 8 chini ya Dr. Hussein Ali Mwinyi waliamua kwa maksudi kuhakikisha sasa taasisi hii inapata uhai mpya. Kwanza kikubwa tulipata jengo kubwa la utawala na maabara, jengo ambalo sasa hivi ndio makao makuu ya taasisi, karibu bilioni 3.5 serikali ilielekeza hapa. Lakini pia iliwekeza kwenye maabara karibu 5 mpya ambayo Mheshimiwa Rais alizifungua mwezi wa 3 tarehe 15 2023, maabara ambazo karibu takriban bilioni nyingine 4 imeelekeza katika hizo maabara, hiyo ikiwa maabara ya vifungashio, maabara ya vifaa vya ujenzi, maabara ya microbiology na maabara ya textile. Kwa hiyo ukiwacha mambo mengine ambayo yalifanyika ikiwa maslahi ya watumishi, lakini vitendea kazi, Kwa mwaka wa fedha ulioisha, manake 22/23, karibu bilioni 10 serikali ya awamu ya 8 chini ya Dr. Hussein Ali Mwinyi alielekeza hapa ZBS. Kwa hiyo utaona kwa mambo makubwa ambayo yamefanyika chini ya miaka mitatu hii kwa taasisi kama ZBS tu. Lakini kwa mwaka wa fedha huu ambao tumeuanza 23/24, karibu bilioni nyingine 7 inaenda kutekeleza miradi ya maendeleo ya hapa ZBS. Kwanza kikubwa tukaenda kujenga ofisi ya kisasa pale Chamanangwe Pemba. Mheshimiwa Rais amekuwa akielekeza taasisi na serikali kupeleka maendeleo kwa upande wa Pemba. Tunaenda kujenga ofisi kubwa ya kisasa na maabara za kisasa pale, karibu bilioni 4.5 kabisa inaenda kujenga pale maabara na jengo la utawala. Lakini pia tunakwenda kujenga kituo, almost kituo kimekamilika cha ukaguzi wa magari, na imekuwa ni kilio kikubwa sana cha hapa Zanzibar na Mheshimiwa Rais na wananchi, kwa magari mengi mwanzo ilikuwa hayakaguliwi kwa ubora ule. Kwa hiyo kuliona hilo, serikali imewekeza karibu bilioni 3 kwa kituo cha ukaguzi wa magari, maana yake ni majengo pamoja na ofisi za utawala pamoja na mitambo. Kituo hichi kimekamilika kwa 100%, tunasubiri mitambo kufungwa na kusimikwa, na tunategemea mwezi wa 12 kituo hichi kitakuwa tayari kianze kazi ili kuweza kuwahudumia Wazanzibari. Lakini tunaenda kujenga maabara nyingine kubwa ya metrolojia ambayo itakuwa maabara ya kwanza na kubwa hapa Zanzibar. Tangia mapinduzi matukufu ya Zanzibar, maabara hii ilikuwa hakuna hapa Zanzibar. Kwa hiyo changamoto hii nayo inakwenda kutatulika. Lakini pia kikubwa, taasisi hii ukiangalia katika ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025 inaeleza kuwa taasisi hii ya ZBS ipate kwanza ithibati ya ubora ya maabara zake, ambalo hilo tunaenda kulikamilisha mwezi wa 12, lakini pia iwe itambulike kimataifa, maana yake ipate ISO certification. Ndani ya miaka miwili ya serikali ya awamu ya 8 chini ya Dr. Hussein Ali Mwinyi, taasisi hii imepata cheti cha ISO na inatambulika sasa kimataifa. Kwa hiyo utaona ukiwacha maendeleo ambayo ya kiujumla ambayo yamefanyika ikiwemo kuendeleza maabara, kupata vitendea kazi, lakini pia yale mambo ya msingi ya taasisi hii kama kupata ithibati, lakini kujulika kimataifa, taasisi imeenda kutekeleza na inaendelea kuhakikisha kuwa ilani ya Chama cha Mapinduzi inasimamiwa kwa 100% kwa kupitia taasisi hii. Lakini pia ukiangalia kwenye zile ajira za ujumla, ajira 300,000 ambazo zimeelezewa, taasisi hii pia imeweza kuajiri wafanyakazi takriban wafanyakazi zaidi ya 20 kwa taasisi hii tu tumeweza kuajiri, na ukichukulia tasnia ambazo iko hapa ni tasnia za kiutaalamu. Kwa hiyo serikali imewekeza katika kuhakikisha wataalamu hao wanakuwa trained na kupata elimu hizo. Kwa hiyo ni mambo makubwa ambayo yamefanyika chini ya serikali ya awamu ya 8 hii, na kwa kipekee mimi kama mkurugenzi mkuu, lakini kwa niaba ya bodi, watumishi na management ya taasisi hii, tunaipokeza kwa 100% serikali ya awamu ya 8. Lakini pia tunampongeza Mheshimiwa Rais, lakini pia tunakipongeza Chama cha Mapinduzi kwa kuweza kuisimamia serikali hii ya awamu ya 8 kwa kuhakikisha yale yote ambayo yako kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, na ndio mkataba kati ya chama na serikali, kuhakikisha sasa wananchi wanakwenda kuhudumiwa. Hayo ukiwacha yale maendeleo mengine ambayo yanafanyika na serikali kwenye huduma za jamii, si maji, barabara, mambo ni makubwa, na kwa kweli ni tunasema spidi hii ya 5G. Saa nyingine hata sisi watendaji tuna hatulali, kwa sababu kama Mheshimiwa Rais mwenyewe halali, sisi watendaji huku ndo hatulali kabisa. Na hii kikubwa ni kwa sababu Mheshimiwa Rais yuko kwa kuwahudumia wananchi na ameonyesha kwa moyo dhati na thabiti kuwa sasa ameamua kujitoa kwenda kuhakikisha sasa Wazanzibari wanapata kile walichokuwa wanastahili. Kwa sisi kama watumishi tunamuunga mkono, lakini tunaiunga mkono serikali ya awamu ya 8 kwenda kuhakikisha wananchi sasa wanapata yale ambayo walikuwa wanatarajia. Tangia taasisi ianzishwe, asilimia karibu 90 ya bidhaa zote kwanza zilikuwa zinakaguliwa hapa, zinazoingia hapa nchini zilikuwa zinakaguliwa nje ya nchi. Kwa hiyo tulikuwa na wakandarasi ambao walikuwa wanakagua nje ya nchi kwa niaba ya taasisi, na ilikuwa linafanyika hilo kwa sababu tulikuwa hatuna maabara za kisasa, lakini tulikuwa hatuna wataalamu. Lakini ukiwacha hayo pia yote, lakini utaona kulikuwa na mapato mengi ya serikali ambayo yalikuwa yanalipwa nje kuwalipa hao wakandarasi ili waweze kutufanyia ile huduma kwa niaba yetu sisi. Kwa kuliona hilo, mwaka 2020 serikali kwa dhati iliamua sasa kuwekeza kwenye taasisi hii kwa kujenga maabara, Kwa kuipa vitendea kazi, lakini pia kwa kuenda kutafuta wataalamu. Kwa hiyo utaona sasa kutoka 90% au 100% ambayo ilikuwa hapo awali, sasa hivi karibu 70% ya bidhaa zote ndani ya miaka hii mitatu ya awamu ya 8 chini ya Dr. Hussein Ali Mwinyi tunaweza kukagua bidhaa hapa nchini kwa kutumia wataalamu wetu, maabara zetu ambazo ziko hapa ZBS makao makuu. Lakini kwenye mpango mkakati ambao tumejiwekea by 2025 tunataka 100% ya bidhaa zote ambazo zinaingia Zanzibar ziweze kukaguliwa hapa nchini. Na tumeshaongea na serikali na imetuhakikishia hilo. Kwa hiyo ndani ya miaka mitatu hadi kwenda mitano, 2025, mabadiliko ni makubwa. Ukiwacha mabadiliko ambayo yapo ya haya ambayo yanamgusa mmoja mmoja ambao ni maslahi ya wafanyakazi, maslahi pia ya wafanyakazi yameboreka sana. Vitendea kazi kama magari, sijui vingine kama kompyuta na nini, serikali imeamua kuwekeza huko. Lakini sasa tukirudi kwenye core function ya taasisi, maana yake upimaji wa bidhaa na kuhakikisha bidhaa zinazoingia nchini ziko katika hali ya usalama, mabadiliko ni makubwa sana na imekuwa ni spidi kubwa sana kabisa. Kwanza kikubwa, kwanza tunahakikishia usalama wa bidhaa hizo. Unajua ukikagua bidhaa nje, anakagua mtu kwa niaba yako, kwa hiyo huwezi kujua alichokikagua au nini. Saa nyingine tunakuja tunajiridhisha hapa, lakini ukikagua hapa nchini kwenye maabara zako kwa wataalamu wako, maanake 100% unajihakikishia kwa bidhaa hii aidha iko salama au haiko salama, aidha ingie nchini au isiingie nchini. Kwa hiyo hilo nalo ni moja kubwa sana. Lakini kikubwa cha pili ni upotevu ule wa mapato ambao serikali ilikuwa kwa mwaka wastani ilikuwa inalipa karibu bilioni 1.5 hadi bilioni 2 kwa wakandarasi ambao walikuwa nje ya nchi. Sasa serikali sasa hivi kwa sababu tunaweza kukagua hapa nchini, hela hiyo inabaki hapa nchini, inaingia kwenye mfuko mkuu wa hazina ambayo inakwenda kufanya maendeleo mengine ya jamii. Kwa hiyo ukiwacha usalama wa bidhaa ambao sasa tutakukagishia, lakini pia sasa tumeweza kudhibiti mapato yetu ambayo sasa yatakuwa yanafanyika hapa nchini. Lakini la tatu, tumeweza sasa kujiboreshea huduma zetu na kuhakikisha sasa tuna train wataalamu ambao ni Wazanzibari, vijana wa Kizanzibari. 100% ya wafanyakazi hapa ZBS ni Wazanzibari na vijana wa Kizanzibari ambao serikali imeamua kuwekeza kwao na kuenda kuwafundisha. Kwa hiyo utaona faida ni, ukichukua hizi faida tatu ni faida kubwa sana. Faida la usalama, faida ya kuweza kucontrol mapato, lakini pia kwenda kujikita sasa kuwekeza katika tasnia hizi na kutrain wataalamu ambao ni Wazanzibari. Sisi ni kama pacha wa TBS, manake tuna uwiano wetu sisi, tunafanya kazi pamoja, tuna uingiliano wa kufanya kazi kwa MOU, manake Memorandum of Understanding ambayo tunayo. Kwa hiyo tunashirikiana katika sehemu tatu au nne kuu. Kwanza kuhakikisha kwanza, ambao kilikuwa ni kilio kikubwa sana hichi, kwa bidhaa ambayo ilikuwa inazalishwa Zanzibar ikienda Tanzania bara ilikuwa inapata changamoto ya kwenda tena kukaguliwa. Kwa kulikuwa na changamoto sana hii. Kwa hiyo kwa kuingia MOU hii sasa hivi bidhaa yote ambayo inakaguliwa Zanzibar na ZBS ikienda Tanzania bara yenye alama ya ubora ya ZBS itaingia Tanzania bara bila kukaguliwa, bila kubughudhiwa kwa njia ya aina yoyote. Hiyo ni njia moja ya kwanza. Lakini pia tumeingia katika eneo ambalo la kubadilishana utaalamu, knowledge wanasema. Kwa hiyo wao wataalamu wao wanakuja hapa, wa kwetu wanakwenda kule. Kwa hiyo tunabadilishana knowledge kwa sababu unajua dunia hii ya ukaguzi, kwa sababu ni sayansi, vitu vinabadilika kila siku. Kwa hiyo tunashirikiana katika eneo hilo. Lakini la tatu ni kushirikiana sasa katika mambo ya technical inputs ambazo ni tunashirikiana sasa katika uboreshaji wa kuhakikisha je, bidhaa hizi ziko salama. Saa nyingine utakuta bidhaa imepimwa hapa, unataka upate upande wa pili pia maoni ya upande wa pili. Kwa hiyo bidhaa inakwenda upande ule wa pili inapimwa na tunajihakikishia hilo. Kwa hiyo tumekuwa na mafanikio makubwa sana ya MOU hii. Sasa hivi tuko katika mwaka wa pili, yani aungo ya pili, yani tunasema tunakwenda ya tatu ya ndoa hii ambayo tunayo kati ya TBS na ZBS, na imekuwa ni ndoa ya mafanikio na tunashukuru kwa maanake tunasimamiwa sisi na wizara zote mbili, imekuwa nao pia wakisimamia taasisi hizi kuhakikisha hizo changamoto ambazo zilikuwa za awali sasa zinaboreka. Kwa hiyo tuko katika mafanikio makubwa sana hasa katika kufanya nayo kazi, na tumekuwa tukifanya kazi katika njia ambayo ni bora zaidi katika hizi tasnia mbili. Sisi pia tuna program hapa ya kuwatrain wajasiriamali na kuwapa alama ya ubora. Serikali ya awamu ya 8 chini ya Dr. Hussein Ali Mwinyi amekuwa akielekeza kuwa tuende tushuke huko chini tukawasaidia wajasiriamali, kwa sababu ukishaweza kuwasaidia wajasiriamali una create employment nyingi zaidi. Kwa hiyo sisi tuna program ya kuwasaidia wajasiriamali kwa kushirikiana na taasisi nyingine inaitwa ZAEA, ambayo ni taasisi ambayo mama inayoshughulikia wajasiriamali. Kwa hiyo mjasiriamali yoyote ambaye atatokea kule upande wa ZAEA kuja kwetu, Zamani alikuwa analipa wastani wa shilingi 500,000 hadi 600,000 ili kuweza kupata alama bora. Sasa hivi kwa maelekezo ya serikali ya awamu ya 8, mjasiriamali hatalipa hata shilingi moja. Maanake gharama zimeondolewa 100%. Utashughulikiwa, utapewa alama ya ubora na hautalipa chochote kwa 100%. Na kikubwa cha kupata alama bora, mtu anaweza kulima alama ya ubora hii maanake nini au inanisaidia nini mimi? Alama ya ubora hii maanake sasa bidhaa yako sasa itatambulika kimataifa. Kama nilivyosema, taasisi hii sasa hivi inatambulika kimataifa. Kwa bidhaa yote ambayo itapitishwa na ZBS itaweza kutambulika katika soko la kimataifa. Lakini sasa hivi tunajikita kwenye soko kubwa la Afrika Mashariki. Kwa hiyo bidhaa yako unaweza ukatoa hapo ukapeleka Kenya, ukapeleka Rwanda, ikatambulika kwa sababu sasa hivi imethibitishwa na ZBS. Lakini sisi kama taasisi kuona kuwa serikali sasa imejikita katika uchumi wa bluu, sisi tumehakikisha kwanza kwa train wataalamu ambao wapo kwenye tasnia hiyo kwa kuwapatia viwango, kwa sababu bidhaa yote lazima iwe bidhaa ambayo imekaguliwa, lakini iwe na viwango. Kwa hiyo sisi tayari mwaka mmoja nyuma tulishatengeneza viwango vya bidhaa nyingi ambazo zinatoka na uchumi wa bluu. Maanake ukiongelea bidhaa za mwani, maanake sabuni, sijui lotion, sijui vitu gani. Lakini ukiingia kwenye bidhaa nyingine kama dagaa, samaki, tulishajikita huko. Kwa hiyo tunashirikiana na taasisi, maanake ni wizara katika sehemu ya policy na kusaidiana nao. Lakini pia tunashirikiana na taasisi ambayo inashirikiana na kiwanda kile ambayo kiko Pemba, ambayo ni kiwanda kikubwa sasa cha mwani. Lakini pia tumekwenda kutoa elimu huko chini ya uchumi wa bluu, hasa inapozingatia swala la viwango, kwa train hao wazalishaji huko waweze kuzalisha bidhaa ambazo zinakidhi masoko ya kimataifa, hasa kwenye bidhaa hizi za uchumi wa bluu. Kwanza mikakato ya ujumla sisi kwanza ni kuhakikisha kwamba tunatanua wigo wa kazi zetu. Maanake sasa tunataka kuhakikisha sasa, kama nilivyosema mwanzo, huduma zote ambazo taasisi ilikuwa inatakiwa kuzitoa hapa nchini ziweze kutoleka hapa nchini, na tuko katika mpango wa uboreshaji wa taasisi wa miaka 5 hadi 2025 tuhakikisha hilo. Lakini pia kupeleka huduma kwa wananchi, maanake sasa hivi tunakwenda kuboresha mifumo yote ya taasisi, tuna digitalize system zote za taasisi. Maanake unaweza kukaa nyumbani kwako pale ukachukua na app yako, iPad yako, ukapata huduma zote za ZBS ukiwa nyumbani kwako hadi unapolipia ukiwa nyumbani kwako, haihitaji kufika hapa. Kwa hiyo hilo nalo ni kubwa ambalo tunaenda kulifanya ndani ya mwaka huu wa fedha, kuhakikisha tunaboresha huduma zetu, lakini huduma za maabara, lakini kutoa kuhakikisha sasa wanasema kufanya biashara kwa urahisi, na limekuwa ni kilio kikubwa cha Mheshimiwa Rais kuhakikisha sasa taasisi za umma zinafanya maboreshaji makubwa ya huduma zake. Kwa tunaendelea kuboresha huduma zote za taasisi hizi kuhakikisha sasa hasa zinajikita katika kuwahudumia wananchi huko chini. Ukiacha mambo mengine ambayo ya kimsingi ambayo sasa yatakita sasa kuhakikisha pia bidhaa ambazo zinaingia hapa nchini ni bidhaa ambazo ziko salama, lakini pia kwenda kuhakikisha wazalishaji wote wa hapa Zanzibar wanakwenda kuthibitishwa na kupata alama ya ubora. Kwa hiyo bidhaa yote ambayo itaenda kuzalishwa Zanzibar kwenda nje itakuwa ni bidhaa ambayo inakidhi viwango vya kimataifa.
Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM. Chama cha Mapinduzi,
Baada ya kupata maelezo kutoka kwa mkurugenzi mkuu na kazi kubwa ambayo wameifanya ZBS, kama alivyoeleza, mwaka 2020 ndio ulikuwa mwaka wa mwanzo kabisa kuanza ZBS kupata matumaini mapya baada ya Dr. Hussein Ali Mwinyi kuwekeza mabilioni ya shilingi kwa ajili ya kuinua taasisi hii yenye dhamana ya ubora. Tumepata nafasi ya kujionea hali ilivyo kwa wanufaika wa ZBS. Nazungumzia wananchi pamoja na taasisi ambazo zimekuwa zikitumia viwango hivi vya Zanzibar katika utekelezaji wa majukumu yao, kuona hali jinsi ambavyo ilivyo nao jinsi walivyonufaika katika kipindi hiki cha miaka mitatu ya Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Chama cha Mapinduzi.
Sisi tunashughulika na usindikaji wa viungo na matunda. Hela kwa sasa tuna awamu ya kwanza ambayo tunashughulika zaidi na usindikaji wa viungo, na viungo vyenyewe pia hatujamaliza kusindika vyote. Tunasindika zaidi chai mbadala au herbal tea, tunasindika masala ya pilau, curry powder, garam kwa ajili ya nyama pamoja na tea masala. Kwa sasa ndio vitu ambavyo tunavyo kwenye soko, na ni wazalishaji ambao Tuliona historia ndefu, tumetokea mbali mpaka hapa tulipofikia. Kwa kweli tunapozungumzia swala la ZBS hatuna budi kwamba tushukuru kiasi kikubwa mno, kwa sababu huko nyuma tulikuwa tunahangaika, hatuna nembo kutokana na uwezo. Lakini ndani ya miaka mitatu hii alipoingia Mheshimiwa Hussein Ali Hassan Mwinyi, alhamdulillah, akatoa agizo, na sisi agizo hili la kwamba kuiruhusu ZBS iweze kushughulikia wajasiriamali maalum, kwa kweli nasi ni wanufaika na tumepatiwa nembo ya bidhaa zetu, tumepata certificate kwanza ya kiwanda chetu baada ya ZBS na wao kufanya kazi kubwa ya kurekebisha mazingira yetu, kutupendekezea nini na nini tufanye. Wanakuja wakiturekebisha na kukagua kila wakati kuona kwamba tunafanya vile ambavyo wametuelekeza. Kwa kupitia na wadau wengine ambao tunashukuru wameingia kwa wingi katika awamu hii, ambao wanafanya kazi kwa uhuru na wametufikia wengi. Tumepata promotion ya bidhaa nyingi kwa kweli, na alhamdulillah soko tumeweza kuliingia la Tanzania bara na la Zanzibar, na automatic bidhaa zetu zinaingia nchi jirani bila hata sisi kuzipeleka, kwa sababu hatujasema tuingie masoko ya nje kutokana na uwezo wetu wa uzalishaji. Masoko yapo, lakini bado uwezo wa uzalishaji ni mdogo. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuangalia wajasiriamali, na tunamuomba bado wazidi kuongezwa wajasiriamali, idadi ambao watashughulikiwa na ZBS wapate ile ofa, kwa sababu kwa kwenda kwenye bei ya vipimo, bei ya kuwa certified kama wewe umepata nembo ya ubora, kwa wajasiriamali wengi hatuna uwezo huo, lakini wachaguliwe, waendelee kuchaguliwa wengine ambao wataingizwa katika dau hili wala kushughulikiwa na ZBS na kuwa promoted ili kuweza kuipromote jamii yetu. Bidhaa ni nyingi na nzuri, na sisi ni wanufaika, na ndio mfano huu ambao unaonekana. Tulipoanza sisi kupata nembo ya ZBS tulikuwa na bidhaa moja, lakini imetusaidia sana, tumeweza kutengeneza bidhaa nyingine ambazo mnaziona.
Partners wetu ambao tumekuwa tukifanya kazi nao kwa karibu sana ni ZBS. Katika miaka hii mitatu ya Dr. Mwinyi tumeweza kuwa na ushirikiano wa karibu sana na ZBS ambayo imekuwa relationship yetu imekuwa bora zaidi kupita miaka za hapo nyuma. Tunashukuru sana ZBS kwa jambo hilo. Alafu katika kipindi hichi cha miaka mitatu ya Dr. Hussein Ali Mwinyi tunaishukuru sababu imetengeneza trading, ama nitasema vipi, mandhari ya kibiashara. Mandhari ya kibiashara imekuwa bora zaidi, na hata sisi kama hapa YYTZ tumeona biashara ikiongezeka, mapato yetu ikiongezeka. Kwa hivyo tunashukuru serikali ya Dr. Mwinyi.
Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM. Chama cha Mapinduzi,
Kama ambavyo nafahamu, utekelezaji wote hau ambao umepata nafasi ya kuona kwa siku hii hapa leo ni katika adhma ile ile ya kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tumepata nafasi ya kuzungumza na mkuu wa idara ya itikadi na uenezi CCM Zanzibar, Hamis Meto Hamis, ambaye yeye ameelezea dhamira ya Chama cha Mapinduzi pamoja na mafanikio haya ambayo yamepatikana katika kipindi cha miaka mitatu hapa ZBS.
Chama cha Mapinduzi.
Katika kuliangalia hili, ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2025 imeelekeza moja katika kuimarisha taasisi hii ya ZBS. Katika ilani ya Chama cha Mapinduzi imezungumza katika ibara ya 15 ukurasa wa 28 katika kuboresha taasisi za viwango hapa Zanzibar. Nini kimefanyika? Ilani imeelekeza, na kwa kweli serikali ya awamu ya 8 chini ya Dr. Hussein Ali Mwinyi imeweza kutekeleza kwa vitendo. Kwanza kabisa, Dr. Mwinyi ametoa zaidi ya bilioni 4 katika kujenga jengo la utawala, ambapo mmemsikia mkurugenzi mkuu wa taasisi ya ZBS ikielezea katika jinsi Serikali ya awamu ya 8 chini ya Dr. Hussein Ali Mwinyi alivyoimarisha taasisi hii yenye umuhimu sana katika nchi yoyote na katika maisha ya watu. Pamoja na hayo, serikali ya awamu ya 8 chini ya Dr. Hussein Ali Mwinyi pia imetoa bilioni 5 kujenga maabara 5 za kisasa, maabara ambazo zinaweza kupima vitu vyote vya viwandani. Tukizungumzia tunapima uwezo na ubora wa magari, mitambo ya viwandani pamoja na vitu vikubwa vikubwa. Lakini pia Dr. Mwinyi ametoa zaidi ya bilioni 3 kutengeneza ile tunaita one stop center ya ubora wa viwango kwa hapa Zanzibar. Tukumbuke kama mlivyomsikia mkurugenzi mkuu hapo mwanzo, kwa 90% vitu vinavyoingia Zanzibar vilikuwa vinapimwa nje ya Zanzibar. Sasa hivi baada ya kuimarishwa kwa taasisi hii ya ubora wa viwango hapa Zanzibar, kwa maana ZBS, sasa hivi vitu vyote vinavyoingia kuanzia mashine kubwa kubwa, mashine za viwanda, magari, vyote vinapimwa kwa ubora wa kipekee hapa Zanzibar. Kwa 80% kinapimwa hapa. Lakini nataka nikwambieni, katika kuboresha, Dr. Mwinyi katika kuimarisha taasisi hii, leo taasisi hii karakana yake ina viwango vya kimataifa kabisa, huwezi kuipata Afrika Mashariki.
Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Chama cha Mapinduzi.
Natumai kuna mengi ambayo mtazamaji amepata nafasi ya kuyaona kutokea hapa ZBS. Kwa hakika kazi kubwa mkurugenzi mkuu ameifanya kuhakikisha kwamba malengo ya Mheshimiwa Rais yanaendelea kukamilika, ikiwemo ujenzi wa jengo jipya la kisasa, lakini pia usimamizi mzuri wa maabara za kisasa takriban 5 ambazo zinazopatikana katika jengo hili. Na kama ambavyo tunafahamu, uwepo wa maabara hii pamoja na karakana ya ukaguzi wa magari, Mheshimiwa Rais ameweza kurahisisha sasa hivi shughuli za ukaguzi ambazo hapo awali kwa 90% zilikuwa zikifanyika nje ya nchi, mpaka hivi sasa ni 70% shughuli hizo zinafanyika hapa hapa nchini. Na umemsikia mkurugenzi akieleza mikakati yake kufikia 2025 ukaguzi wote kwa 100% utakuwa unafanyika humu ndani. Heko mkurugenzi wa ZBS kutokana na kazi kubwa ambayo anaifanya katika kusimamia maono ya Mheshimiwa Rais. Lakini pia tumpongeze kwa dhati kabisa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kazi kubwa ambayo amekuwa akiifanya katika kuhakikisha kwamba vitu vyote vinavyoingia hapa nchini vinakuwa na ubora uliokusudiwa. Jina langu naitwa Suleiman Mohamed. Nashukuru wenzangu waliofanikisha kukamilika kwa kipindi hiki ikiwemo Hussein Hamisi pamoja na Hamis Kasu. Hadi wakati mwingine, bye bye.
Bila Chama cha Mapinduzi nchi ingekuwa wapi?
Bila Chama cha Mapinduzi nchi ingekuwa wapi?
Wo, wo, wo. Bila Chama cha Mapinduzi nchi yetu ingekuwa wapi?
Bila Chama cha Mapinduzi nchi ingekuwa
Yeah.